Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kipaji katika mabondia wote wa Tanzania. Sasa hivi waliobaki wote mabondia wadogo kwangu. Mimi ni kaka yao, lakini Mungu bado ananipunguza umri. Nimepata nafasi ya kupunguza umri peke yangu. Yaani kila siku napungua umri. Nilikuwa na miaka 45, nikapungua nikawa miaka 40, nimepungua nikawa na miaka 35. Sasa hivi ni Serengeti Boy na miaka 16. Kwa hiyo mimi nitapigana mpaka nifike miaka 75, 76. Mandonga Mtu Kazi yangu. Mandonga Mtu Kazi nimekuwa na bahati hiyo nimepata ni mimi. Duniani hamna bondia yote alopata. Wewe ukiangalia mabondia wengi unaona wazee, ila wote wadogo zangu hawa. Yaani mabondia wa Tanzania wote wadogo zangu, ila mimi ndo mdogo kuliko wao. Ukiangalia sura zao mabondia wamezeeka kabla umri wao, ila mimi ni bondia Serengeti Boys na miaka 16. Mandonga Mtu Kazi. Ushauri mkubwa kwa mimi Mandonga Mtu Kazi ninavyouona, kwa sababu wanasema hivi, hamna mwanadamu anaokamilika kwa kila jambo, ila mimi ninachosema kila kijana anajua yeye kijana, kwa muda kama huu sio muda wa kufuata starehe za ajabu, kufuata anasa, kufuata uni ambao ulikuwa hauna faida. Unatakiwa ufanye mazoezi kwa bidii ili ulinde afya yako, na afya yako ndio mtaji. Ndio maana wanasema mtaji afya, faida uhai. Wengi wanaochezea mtaji na wengi wanataka wachezee uhai wao. Kwa hiyo ninachoamini vijana wengi sasa hivi wafanye mazoezi kulinda afya zao, waachane na masuala ya tamaa, anasa, uhuni, uvutaji wa masigara, mabange, mapombe. Hivyo vitu ukiviacha huwezi kuzeeka mapema. Kila siku wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kila siku utajiona uko safi, utajiona kijana hauna mapungufu maishani. Hivyo tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Meja Semunyu kuweza kuandalia fight mkoa wa Morogoro na mabondia wengi wakapata bahati ya kucheza ngumi kesho. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Zidi hapo hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu tu.
Mabondia Morogoro wanaopanda kesho ulingoni, una lipi la kuambia?
Mabondia anachowaambia wawe na uvumilivu, wakubaliane na matokeo yote yanayotokea. Akipata draw, akipigwa, akimpiga mwenzie, akubaliane na matokeo tu. Ndio mchezo huu unavyotaka. Lakini kama utakuwa na moyoni unaumia kupitia vingine, itakukosti. Kwa hiyo ninachowaambia mimi, kwa uwezo wa Mungu, kwa siku ya kesho wajiandae kukubaliana na matokeo tu.
Ni lipi unalo kuambia kuhusiana na namna ya kuzingatia sheria za mchezo wa ngumi?
Mimi ninachowaambia katika mchezo wa boxing ni mchezo ambao unakera, mchezo unauma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa boxing ni mchezo ambao umetuundia maisha na kupeana connection nyingi za kubadilishana mawazo na maisha. Kwa hiyo ninachowaambia mabondia wanaopambana kesho wote, chuki yao inakuwepo leo na kesho. Wakiteremka ulingoni chuki inakuwa imeisha. Kwa hiyo bondia ni mchezo wa kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ninachoombea dua kesho Mungu awape nguvu wapambane vizuri tu. Yeah.
Kwako wewe unautazama vipi mchezo wa ngumi?
Anautizama vizuri kwa sababu naupenda mchezo wa ngumi. Na napenda sana kila siku kuwa napigana, na baada ya kuingia kwenye mapambano nasikia raha zaidi. Kwa hiyo mabondia mimi ninavyosikia kesho wanapigana nimesikia furaha kiasi kubwa sana. Kwa hiyo nachoomba dua Mwenyezi Mungu awape nguvu wao wanapopigana, kila mmoja afurahi. Yeah. Yaani shabiki ni mtu ambaye anakupambania wewe kwenye mchezo ambao humlipi chochote. Kwa hiyo wewe bondia kama bondia inatakiwa wewe ukubaliane na matokeo yoyote, na washabiki uache wanavyofagilia wao, wanavyofurahi wao, ni ruksa kwao. Kwa hiyo bondia usimfuatishe shabiki na shabiki asikufuatishe bondia. Shabiki anaongea dukuduku lake la moyoni. Wewe ukimuuza anaongea ukweli, ukimfurahisha anaongea ukweli. Kwa hiyo shabiki ni nafasi yake tu. Yeah.
Tunashukuru tumefika Morogoro, tumekamilisha zoezi la upimaji. Naomba mashabiki tu, mimi sina mengi sana, naomba mashabiki mjitokeze kwa wingi kesho hapo Tanzanite Hall kwa ajili ya kushuhudia pambano. Tumejipanga vya kutosha, tunakuja kumuumiza huyo nani mtoto Pascal Maniota. Kwa hiyo watu wote mjitokeze kwa wingi. Mimi nikiwa kama meneja wa Azishi Production ndio namdhamini Ramadhani Sunya. Naomba watu wote wa Morogoro, watu wa Dar es Salaam na wapenzi wa michezo wote mjitokeze kwa wingi. Asanteni.
Mabondia wangapi?
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, Manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.